What you, I hope you're doing fine. Mara nyingi sana nimekuwa nikisisitiza na kuwaelekeza watu vitu vizuri sana vya kufanya uwekezaji pamoja na biashara na vitu vingine vyote. Na muda mrefu nimekuwa nikiwatoa watu ukungu kwenye ubongo wao, kutowaamini na kutowasikiliza sana mainfluencer, kwa sababu kuna mainfluencer wengine wanaongeaga maneno ambayo huwa hayaingia akilini na kiuhalisia hayafanyi kazi. Kwa mfano, kuna mainfluencer wengi sana ambao huwa wanatetea ile dhana kwamba wewe ukifanya kazi you are a loser. Yaani wewe ukifanya kazi you are a loser. Wewe ukiwa unakaa ukienda kutafuta kazi you are a loser, you have to yani you have to have a job, you have to have a business. Business ndio itakuweka wewe huru. Na kuna misemo mingine ya kipuuzi ambayo mimi naita kwamba hakuna mtu ambaye aliweza kuwa bilionea au aliweza kuwa tajiri kwa kutumia mshahara, which is wrong, which is very very wrong. Kwa statistical, yani statistical speaking, 90% ya biashara zote ambazo zinaanzishwa huwa zinakufa ndani ya miaka 5 ya kwanza. Kwa hiyo maana yake hapo unaweza kukuta 10% tu ndio huwa inatoboa ndani ya miaka 5 na 1% mpaka 2 ndio huwa zinatoboa ndani ya miaka 10. Kwa hiyo kiuhalisia biashara nyingi sana huwa zinaanzishwa na zinakufa. Watu wengi huwa wanaanzisha biashara na zinakufa, sio kwamba hawawezi kuanzisha biashara. Sasa hiki kitu nimekuwa nikikisisitiza na nimekuwa nikielewesha watu mara nyingi, lakini watu wengine wamekuwa wagumu kabisa kuelewa na wengine hawataki kabisa kusikiliza hiko kitu. Hapa kulikuwa na jamaa mmoja huyu hapa, huyu mchizi. Sawa, huyu ni CEO wa Google. CEO wa, yes, wa Google size, CEO wa Google. Sawa. Huyu mchizi yeye hapa inaonyesha akiwa na miaka 24 mwaka 96 alikuwa hana kitu. Babake alitumia mshahara wa mwezi mzima wa kazi yake ndo akampeleka Marekani. The rest is history. Lakini sasa hizi ana utajiri wa bilioni 1.3. Guys, huyu amefanya kazi. Hiyo bilioni 1.3 yake inatokana na mshahara wake anaopata Google. Kwa sababu mshahara wake tu kwa mwezi yani ni zaidi ya matajiri wengi ambao tupo nao hapa Tanzania. Watu inabidi waelewe kwanza, kwa sababu kuna watu wengi hawaelewi. Hiko ndio kitu ambacho kipo. Hii ni story ya pili. Story ya kwanza nishai kuitoa ya Tim Cook, yule CEO wa nani? CEO wa Apple. Sawa? Sawa? CEO wa Apple. Na nilimtoa nikamwambia watu, achaneni na stories za kwa watu kusema kwamba eti mtu hawezi kunini. Umeona? Huyu anaitwa Sundar Pichai. Kwa wengine wanatumia kama Sunday hivyo. Tim Cook niliwaambia kabisa kwamba Tim Cook yeye amepata ubilionia wake kwa kutumia mshahara wake na sio vinginevyo. Amekuwa bilionia kwa kuwa yeye ni CEO wa Google, wa nani, wa Apple na sio vinginevyo. Kabla ya hapo hakuwahi kuwa bilionea. Hata huyu jamaa ni kwa sababu amekuwa CEO wa nani? Yule wa Apple, huyu hapa CEO wa Google. Ndio maana amekuwa bilionea. Sawa. Na mshahara wake ni hela. Yaani ni hela nyingi kinoma, analipa siku karibia dola milioni ngapi. Yaani it's crazy. Kwa hiyo toeni upukupuku kwenye akili na kwenye ubongo kwamba mkiaminishwa kwamba eti lazima, umeona salari yake tu kwa mwaka ni dola milioni 65. Sasa dola milioni 65 karibia bilioni 100 sio na ngapi, which is crazy. Kwa hiyo guys, toeni upokopoko kwenye kichwa mkiaminishwa kwamba eti kazi ni kitu kibaya sana. Hakuna hiko kitu. You have to do something. Inatakiwa ufanye kazi hata ukiwa chini ya mtu, chini ya bosi wako, sio kitu kibaya. Achaneni na stories za hawa ma-influencer. Kuna watu wengine wakiwa motivated na ma-influencer ambao akili zao mbovu, wanaambiwa kwamba bwana wewe acha kazi, nenda kafanye biashara. Mtu anaenda kukurupuka, anaingia kwenye biashara ambayo haijui. Kuna watu wameingia kwenye biashara, wameacha kazi zao, wameenda kula za uso. Story nyingi ambazo mnaziona watu waliofanikiwa, huyo mtu aliyefanikiwa ni kati ya watu 1000 waliofeli ujue. Kuna watu ambao stori zao wanaita unsung heroes sijui. Yaani kuna watu ambao stori zao hauwezi kuzisikia, wamekula za uso yani kweli kweli. Kwa hiyo tuachaneni na hayo mambo. Wewe kama unafanya kazi na unao uwezo kufanya kazi, fanya kazi. Do your work, achana na hizo stori za kijinga. Kama hauna uwezo wa kufanya biashara, kama mimi siku zote ninavyowaambia watu, sio watu wote tunao uwezo kufanya biashara. Sio watu wote, lakini watu wote tunaweza kuwa wawekezaji. Na kuna stori nyingi nyingi za wazee ambao waweza kupiga pesa nyingi kutokana na nini?
Na uwekezaji tu wa kawaida, na mtu anafanya kazi zake. Kwa hiyo hapa nilikuwa na story moja ambayo inahusiana na hawa majamaa. Hawa majamaa wametokea, hawa ni masela walikuwa wameanzisha kampuni yao in short, inaitwa Hush, ambao ni wa weighted blanket, yani blanketi zile nzito, sawa eh? Ndio hawa masela hapa kama mnavyowaona YouTube channel yao hiyo. Hawa jamaa walianza hii biashara yao wakiwa chuoni, eti wakiwa chuoni, wakiwa wanafanya kazi zao zingine. Kwa hiyo unao wewe uwezo wa kufanya biashara huku ukiwa na kazi yako. Haina haja ya wewe kuacha kazi yako na kuanza biashara. Fanya biashara ukiwa huku na kazi yako na mambo yanaweza yakaenda vizuri kama hivyo. Usijiingize kwenye stories za hao motivation speaker, utakuja kulia. Kupata kazi ni kazi. Kama wewe unataka kuanzisha biashara, that's okay, anza biashara zako wewe mwenyewe. Utaenda you know huko vitu vitakavyokwenda. Kama una skills, una nini nini, fanya. Lakini asikwambie mtu eti usifanye hivyo, sijui kwa sababu utaonekana wewe sio wa kisasa, sijui nini. Mtu mwingine akwambia, oh, mimi nilikuwa nachukia shule. Ni vitu vya kipimbi. Ulikuwa unachukia shule hapo, huo ufahamu uliopata hapo sasa umetokea wapi? Ulikuwa unafundishwa nyumbani? Kwa sababu lengo la shule siku zote ni kukupa wewe ufahamu na sio kwamba eti kwenda kule kukufanya uwe tajiri. Hiko ndo kitu ambacho watu wanashindwa kuelewa. Lengo la shule sijawahi kumfanya mtu aende kuwa tajiri au aende kuwa milionia. Watu wengine wanasema, oh, wewe umesoma sasa una maana gani ya kusoma? Una kazi, una nini? Una nini? Mwenzako yule anaishia la saba. Huyo mtu wa la saba na huyo mtu ambaye amefika chuo, uwezo wao kufikiri ni vitu viwili tofauti, inabidi muelewe hiyo. Kwa hiyo jamaa walianzisha hii biashara yao, walitoka kwenye zero, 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 yani zero, wakafika mpaka dola milioni 48. Very inspiring story. Kwa hiyo kitu kikubwa nilikuwa nataka nionyeshe tu kwamba unao uwezo wa kufanya biashara yako, wewe unao uwezo kuanzisha biashara huku ukiwa na kazi yako permanent. Kwa jamaa wangu moja alinipa story ya bosi wake. Bosi wake ni mtu mkubwa sana serikalini. Siwezi kuzungumzia ni wapi, lakini ni mtu mkubwa sana serikalini. Sio mkubwa kivile, lakini ni mkubwa serikalini. Na apata mshahara kama kawaida. Na ameanzisha kampuni yake. Na ni kampuni inafanya vizuri kweli kweli. Sawa, hiyo kampuni imetokana na nini? Imetokana na kipato, kwa sababu yeye alipata capital kutokana na kazi ambayo anaifanya. Akajichanga, akajichanga, mwisho wa siku at the end of the day akafungua kampuni yake. Ule mshahara wake ndio ulimsaidia kwa kama capital. Sasa kama ukiwa huna kazi moja kwa moja, maana yake utastruggle kupata mshahara, kupata capital kuanzia biashara yako. Sawa guys. Kwa kikubwa ndio iko guys. Kwa hiyo have a nice day, na tuendelee kukisubiri kitabu kizuri kabisa cha njia 100 za kuweza njia 100 za kutengeneza bilioni 1. Kuna story nyingi sana, story moja hapo. Hii story ya hawa masela sitoiweka, nimeonyesha tu hapo. Story ambazo nitaziweka kwenye hiko kitabu zote nimezielezea. Have a nice day guys.